Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Mashindano haya yatashirikisha wachezaji wa ndani ambao hawajapata nafasi ya kucheza mashindano ya ligi kuu wala ligi daraja la kwanza toka wilayani na katika wilaya mbalimbali. Lakini pia tutawapa kipaumbele zaidi wenye umri wa miaka 17 mpaka 23. Watakaokuwa na umri mkubwa zaidi ya huo watakuwa ni wachache zaidi. Lengo kuu la mashindano haya ni uibuaji wa vipaji vipya na uendeshaji wa wachezaji waliopo katika mkoa kwa kuwapatia nafasi, jukwaa la kucheza na kushindana ili kutengeneza na kutanua wigo wa biashara ya ajira michezo wa mpira wa miguu. Ndugu mgeni rasmi, lengo mahususi pamoja na kuwa na lengo kuu, mashindano haya ya Mbeya Super Cup pia yana malengo mahususi yafuatayo. La kwanza, mashindano haya yatatumika kama njia ya kupata wachezaji wengi watakaotumikia katika timu mbalimbali zilizopo ndani ya mkoa wa Mbeya, timu zinazoshiriki ligi kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili na kuendelea. Namba mbili, mashindano haya yatatumika kama njia sahihi ya kutengeneza timu ya mkoa wa Mbeya, ambapo hapa umeona Taifa Cup inakuja. Kwa sisi nadhani leo hii mpaka mashindano yatakapoisha tutakuwa na timu ya mkoa wa Mbeya ambao wachezaji watachaguliwa kwenye miongoni mwa vijana hao, na tutakuwa na wachezaji wazuri na naamini wataenda kufanya vizuri zaidi kwenye mkoa wetu.
Nitumie nafasi hii kuwatakia mchezo mwema na mashindano mema ya Mbeya Super Cup. Waamuzi, tendeni haki ili tuweze kuwa na mashindano mazuri. Lakini kwa namna ambavyo nimependezwa sana uratibu mzuri, naomba niungane na wadhamini wote ambao tumewashukuru kwenye hotuba zetu, na mimi kwa namna ambavyo nimependezwa na maandalizi haya ya Mbeya Super Cup nitaleta milioni 2 niweze kuchangia kwenye uratibu wa mashindano hayo. Lakini kama nilivyosema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na timu yako tutaendelea kuwasiliana kuhakikisha hata siku ya kufunga inakuwa ni babu kubwa. Sasa ndugu zangu, kwa upande wa TFF nitoe wito kwenu na nikuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote, siku ya kufunga nitahakikisha na TFF uongozi wa taifa tunakuwa nao hapa. Tunataka kupitia TFF tuone mifumo mizuri ya kuinua vipaji kuanzia ngazi za chini kama mlivyofanya hapa mkoa wa Mbeya. Lakini pia hata viongozi wa mkoa wa TFF, mwenyekiti, tumieni mfumo wenu, wekeni utaratibu wa kuwa na mifumo endelevu ambayo baada ya kupata vipaji katika Mbeya Super Cup tunakuwa tuna mfumo wa kuwasaidia vijana hawa waone kwenye vilabu vikubwa. Hiyo ndiyo kazi ya TFF.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.